Zangu Waislamu na wanahabari na wote wanaonisikiliza wakati huu, wengi tunashindwa kufikia katika mafanikio kwa sababu tu tunafika pahala tunatishwa na tulichokipanga sisi wenyewe. Tumepanga kufanya nini ili tufike wapi? Katikati vikianza kutokea vikorombwezo na vile vya kutishatisha, tunaona huu mpango sio sahihi, tunaliacha jambo njiani, tunatafuta lingine. Na ndio maana siku zote hatujui tuko wapi, tunataka nini, hatutaki nini, hatujui. Mmoja anasema tamanna almar'u fi saifi shita wa idha jaa shita ankara ma li hadha wala bidhaka radhiya kutila alinsanu ma akfara. Mtu wakati wa joto hutaka baridi na wakati wa baridi hutaka joto, hajulikani anataka nini hataki nini. Ndio akasema kutila alinsanu, amefeli mwanadamu kwa sababu ya kukanusha mipango yake ye. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mmeuamini mpango wenu kwa miaka mingi, leo hii mnafanya kitu kikubwa kama hiki, na Mwenyezi Mungu atajalia kitakuwa kikubwa mara zaidi ya hapa, kwa sababu tunatakiwa tuende mbele. Nafurahi sana nikiona mambo haya yanashikwa na akina mama. Wakina mama nyinyi ndio dunia hii. Nacholenga hapa, msirudi nyuma, chukueni nafasi yenu, iongozeni dunia inayokwenda kuanguka. Sisi hatusemi tushashindwa, lakini tunaelekea kushindwa, kwa sababu tumebaki kushindana tu. Leo hii kila unayemuona shekhe basi amtafute shekhe mwenziwe ambomoe, ndo raha yake. Yaani mtu kasoma miaka 50 huko, lakini akija mjini hapa na elimu yake amtafute Sheikh Kaporo awe hana maana katika jamii, kwa vitu vidogo tu tafiha na vitu ambavyo vipo. Ilmu haiko hivyo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hiyo mimi najua hiki, wewe unajua hiki, twende tutakutana mbele ya safari. Lakini kila mmoja anatakiwa abaki, anataka abaki peke yake. Nibaki mie tu Walidi Dar es Salaam nzima hii. Sasa atakuwa alokosea kuumba Mungu basi. Na nasema haya kwa sababu najua anakwenda viral. Wakina mama sasa, nendeni mkashikamane, mtu overtake.
Tukiishi Qur'ani katika mazingira ambayo yaliokuwa yako anayoyataka Mwenyezi Mungu na Mtume, amani itatawala, kwa sababu amani inatawala katika sehemu palipokuwa na tabia nzuri, na Qur'ani kazi yake ni kuifanya tabia kuwa nzuri. Kwa hiyo mwito mkubwa ambao ninautoa kwa taasisi zote ambazo zinazohusika na swala za uandaaji wa mashindano ya Qur'ani, kujaribu kutilia umuhimu programu za kuhakikisha Qur'ani tunaiishi, Qur'ani tunaishi nayo, watoto wetu wanaenda nayo shule Qur'ani, watoto wetu wanazunguka nayo, khalika na mitihani ambayo iliyokuwa imeikumba dunia hivi sasa.
Haikuasisi mashindano haya makubwa na ya kipekee hivi hivi tu, bali iliasisi mashindano haya kwa malengo maalum. Miongoni mwa malengo hayo, moja, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbili, kuwahamasisha wanawake wa Kiislamu kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Tatu, kupandikiza maadili mema katika jamii kupitia mafundisho sahihi ya Qur'ani na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nne, kuwahamasisha waliohifadhi Qur'ani kuendelea kuisoma, kuifundisha na kuifanyia kazi katika maisha yao ya kila siku. Tano, kuwahamasisha watoto na vijana wa Kiislamu kuipenda, kuisoma na kuihifadhi Qur'ani kupitia wazazi ama walezi wao, kwa kuwa wazazi ama walezi wao ni kiigizo chema kwao. Sita na mwisho, kusambaza ujumbe wa Qur'ani kupitia mikusanyiko.